Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma Abel Swai ameyasema hayo akiwa na klabu ya wanafunzi wa sekondari ya wasichana Songea akitoa elimu ya usalama barabarani. Amesema kuendesha chombo cha moto bila leseni ni kosa, hivyo hakuna kisingizio cha kusema chombo hiki nimepewa na tajiri.
Na pale huyu mmiliki anapokukabidhisha kifaa chake cha moto, ukiendeshe mtu ambaye huna kibali au huna leseni, maana yake ni kosa. Anatakiwa na yeye achukuliwe hatua za kisheria pamoja na wewe ambaye sasa umeendesha chombo kile. Lakini pale unapobainika kutumia au kuendesha chombo hicho katika barabara ya umma, huna leseni, huna bima, maana yake wewe ni mhalifu wa sheria na taratibu za usalama barabarani.
Waendesha pikipiki wa manispaa ya Songea wamelaumu wateja wao kwa kukataa kuvaa kofia ngumu kwa madai kuwa watapata magonjwa, jambo linalosababisha wao kupigwa faini na polisi.
Mtu unamconvince bwana kwamba vaa kofia mbili, tutakamata. Unamwambia kabisa kuna askari mbele. Wewe mimi mwenyewe askari, atakukamata nani? Kama una kana elementi yako mbili hutaki kuendesha pikipiki, acha.
Klabu ya usalama barabarani ya sekondari ya wasichana Songea imewaasa wanawake kuwa waangalifu wanapovaa nguo ndefu zinazoweza kunasa katika pikipiki na kusababisha ajali au kifo. Pia imewaasa madereva wa bodaboda kuacha kupakia abiria zaidi ya mmoja.
Kwa abiria wenu ambao mtakaowapakia, mfano kina mama, kina dada, wale ambao wanapendelea kuvaa mavazi marefu zaidi, tunawashauri kuwa bodaboda au dereva wa bodaboda uambie kina mama waweze kuyastiri mavazi yao, kuyaweka vizuri mavazi yao, wasiweze kuingia katika chombo cha moto na kuwapatia kuweza kupata ajali na wengine kusababisha kufa.
Nitakwenda kuzungumzia suala la kubeba abiria zaidi ya mmoja. Hii hapa imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa jamii zetu za Kitanzania, kwa sababu pale unapokuwa unabeba abiria zaidi ya mmoja, licha kwamba ndio unahitaji upate kipato cha haraka zaidi, lakini pia inaleta madhara makubwa kwa taifa letu.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma Abel Swai ameamua kuendesha kampeni ya kutoa elimu ya usalama barabarani kwa kushirikiana na klabu ya sekondari ya wasichana Songea kwa kufundisha kwa njia ya ngonjera, nyimbo, vitendo katika maeneo yanayopaki bodaboda na maeneo ya makundi ya watu.
Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti.
Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.